Na kwani hii mwaka eh? Record ya watu ina increase kila siku. Anyway, tutapata pesa aje vingine. Patient, next. Karibu kiti. Kwa majina unaitwa nani?
Alikiki.
Unaitwa Alikiki. Na Alikiki umepotea sana bwana, kwani siku hizi ugonjeki?
Siku hizi sigonjeki.
Kwani ni kama ulienda kwa mganga akakufanyia maneno ama ni nini?
Hapana, ni kliniki tu.
Oh, hii tu ya Mubaite.
Eh.
Eh, nilikwambia Mubaite kliniki ndio mambo yote. Si ni sawa?
Eh.
So leo shida ni gani?
Ni mdomo.
Shida ni mdomo. Mdomo ilianza kukuuma lini?
Tuseme hii imeishi wiki 3.
Wiki 3.
Eh.
Aha, hii una okay, 3 weeks. Ni nini ulifanyia mdomo ndio ikaanza kukuuma?
Sasa tulikuwa tunaishi na bro.
Aha.
Sasa kuishi na bro. Sasa hiyo wakati alienda, sijui ni wazimu aliniachia. Siongei.
Nikuulize, mlikuwa mnaishi na bro nyumba moja, akaenda akakuacha.
Eh. Eh.
Na venye tu alienda hivi ukaanza kuumwa na mdomo.
Sana.
Ah, nishajua. Wewe unaumwa na ugonjwa inaitwa kielele.
Mm.
Kielele inashikanga watu wenye wanapenda kuongea sana. Unaona? Kwa sababu inashikanga watu wenye wanasumbuliwa na kamoshene sio yao. Unaona?
Eh.
Ukisikia ka kitu hapo unataka kuambia mtu. So ni kama umekuwa ukiambia brother yako moshene sana. Si ni kweli?
Tulikuwa tunapiga mshene sana.
Mlikuwa mnapiga moshene.
Sana.
Sasa uko na moshene mingi inakuasha mpaka kwa roho, ndio inakuja kwa mdomo kwa sababu mdomo inataka kuongea na inakuta iwezi ongea juu huwezi jiongelesha.
This life
Hauwezi jipea hiyo moshene, si ni kweli?
Mm.
So niko na dawa yako.
Mm.
Unajua pilipili ya green?
Ya green.
Green, green pilipili.
Eh.
Hiyo ndio utakuwa unatafuna tatu kila siku. Moshene inakuwasha sana, so utakuwa unawashwa na mdomo ya pilipili ndio uache kufikiria kuongea maneno.
Mm. Mm.
Si ni sawa? Sawa, Mubaite Clinic hivyo ndivyo huwa tunatreat wetu wenye wako na kielele. Sawa, najua itakufunza lesson.
Sasa hata hauna hiyo pilipili.
Eh, pilipili utanunua Githurai. Mimi siusangi hapa, mimi nausanga dawa. Mimi natreatingi watu wenye wako na ugonjwa serious. Si mtu kufinywa tu na mambo yake ya moshene alafu anakuja.